Hello, habari za wakati huu wapendwa. Leo hatutakuwa kwenye vipodozi, leo tutakuwa shambani. Tunajifunza kuhusu kilimo cha magunia. Kama ushasikia watu wanapanda kwenye magunia, basi ndio leo kipindi chetu kitahusu hivyo. Tunaenda kuelezea umuhimu wa kulima kwenye magunia, kwamba kwa nini usilime chini kama kawaida, lakini ukalima kwa kutumia magunia. So kama mnavyoona hapa ni mboga zimepandwa, kuna chainizi, kuna figiri, kuna nini hizi bamia hizi hapa ziko juu juu kwenye magunia hivyo. So kwa nini ulime kwa kutumia magunia na si kulima kama tulivyozoea siku zote? Kuna sababu au umuhimu wa kufanya hivi. Umuhimu wa kwanza ni kwamba unapolima kwenye magunia unaepusha mazao au mboga mboga kama hivi kuathiriwa na wadudu waharibifu. Kwamba unapolima chini unayapa nafasi magugu kuota, na magugu yanapoota kwenye mazao hayo ndio huleta nini? Wadudu waharibifu. Kwa unakuta mboga zako au mazao yako yameharibika, au utatumia pesa nyingi kwa ajili ya kuondoa hao wadudu waharibifu. Lakini unapolima kwenye magunia vitu kama hivyo havipo. Na kama unavyoona haya magunia tulivyolima hivi, kuna sehemu tumepanda hivi vitunguu kama unavyoona huku juu, lakini pia unakiona hiki hapa ni kitunguu, ni kitunguu swaumu, si vitunguu maji hivi, ni vitunguu swaumu. Kwa nini tumeweka vitunguu swaumu kwenye magunia? Tumeweka vitunguu swaumu kwenye magunia kuepusha wadudu kama kantangazi. Kantangazi ni mdudu ambaye analetwa na vipepeo, ni jamii ya vipepeo wanaleta. Kwa wanapokuja hapa wanatega mayai kwenye mboga, akitaga yai likisha pasuka, likisha sijui likitotolewa, anatoka huyo mdudu anaitwa kantangazi. Sasa ili kantangazi aweze kukua anahitaji kula. Kula kwake ndo kama hivi sasa, anatoboa nini? Anatoboa mmea. Sasa kitunguu swaumu kina harufu kali, ambayo hii harufu sasa kantangazi, mdudu kama kantangazi hawezi kuishi sehemu ambayo ina harufu kama nini? Kama hiyo. Kuna watu hawamjui kantangazi. Kantangazi ndo huyu hapa. Huyu, sijui kama nitaweza kumshika. Huyu hapo. Huyo ndo kantangazi mwenyewe. Mara nyingi wanakaa chini ya tawi. Kwa hapo anaelekea wapi? Chini ya nini? Ya tawi. Kwa hata kuwaona inakuwa nini? Ni vigumu. Mwingine ni huyu hapa. Mwingine ni huyu. Huyu hapa. Mnamuona. Kwa huyu rangi yake ni nyeusi. Rahisi kuonekana, sio kama oh, zoom jamani, ilionekane vizuri. So huyu ndo nani? Ndo kitangazi. Hapa kamia tayari tawi jingine. Kwa wanatembea, wanakula. Kantangaza ni jina la mtaani, kwamba sisi huku mtaani tunawaita nini? Kantangaze. Lakini kwa jina la kitaalamu hawa kantangaza wanaitwa cabbage worm. Na hapa hili ndo gunia ambalo limeharibika, na limeharibika kwa sababu vitunguu vyake kama unavyoviona hapa, hiki kitunguu swaumu hapa kimekufa. Kwa hakikuweza kufanya nini? Kutoa majani, kusema kwamba harufu yake iwafukuze hawa kantangazi. Kwa sababu vitunguu swaumu kwenye hili gunia vilikufa, basi hawa kantangazi wakapata nafasi ya kufanya nini? Ya kuharibu nini? Kuharibu hili gunia. Kwa wamelishambulia hatari. Ukiangalia na gunia jingine ni hili hapa pia wamefanya nini? Wameharibu. Lakini kwa sababu matawi ya vitunguu saumu hakupata nafasi ya kufanya nini? Ya kumea vizuri, yakatoa harufu na kumdhibiti huyo kantangazi. Kwa kantangazi ni mdudu mbaya. Hasa fikiria hapa ni kwenye magunia. Imagine kwamba zao lako lingekuwa liko chini, umelima kwenye ardhi kabisa chini, wangeathiri kiasi gani? Kwa hiyo ni pointi ya kwanza kwamba kilimo cha kwenye magunia kinazuia nini?
Hawa kantangaze. Lakini kuna pointi nyingine, kwa nini ulime kwenye magunia? Kilimo cha kwenye magunia unaweza ukalima throughout the year bila kujali masika au kiangazi. Unapolima kwenye magunia, consumption ya water ni kidogo sana, kusema kwamba kwa muda wa wiki 2, wiki moja unaweza ukamwagilizia mara moja kwenye haya magunia, kwa sababu magunia haya yanatunza maji, ni tofauti na ukilima chini. Kwa sababu yanatunza maji, hakuna haja ya wewe kusema kwamba uwe unafanya nini, unamwagilizia kila mara. Kwa hiyo mwaka mzima unaweza wewe ukawa upo kwenye nini, kwenye kilimo. Kitu kingine kwenye upande wa wafanyakazi, kwamba hahitaji nguvu kazi kubwa unapolima kwenye nini, kwenye magunia, kwa sababu unapolima kwenye magunia magugu hayana nafasi. Kwa sababu magugu haya hayana nafasi, hakuna palizi wala kung'olea majani, kwa sababu hayana sehemu tena magugu kusema kwamba yanaweza kufanya nini, yakaota. Kitu kingine I think ni point ya nne, kwa nini ulime kwenye magunia ni eneo. Jamani, eneo dogo unaweza ukalima mazao mengi. Yaani kwamba eneo lako linaweza likawa ni dogo kabisa, lakini mazao yakawa ni nini? Ni mengi, kwa sababu tu umelimia ni kwa kutumia nini? Magunia. Ukiangalia hili gunia moja lina miche zaidi ya 130. Hasa chukulia miche 130 ungekuwa umeiweka wapi? Umeiweka chini. Ina maana ungechukua eneo kubwa zaidi, lakini gunia kwamba ni ka space tu, hii hapa space ndogo, na miche yote imefanya nini? Imejitosheleza, imetosha kabisa, na mmea kama mnavyoona inapendeza, inavutia, ni ya kijani kabisa, tofauti na mtu ambaye angekuwa amefanya nini? Amelima chini. Kingine nataka tulinganishe, baada ya kujua umuhimu wa kulima kwenye magunia, nataka sasa tulinganishe nyinyi wenyewe mjionee. Udongo uliotumika kulima kwenye haya magunia ni sawa sawa na udongo, yani sehemu udongo uliotolewa na sehemu nyingine ambayo tumelima chini chini tu kawaida. Sasa nataka nikaonyesha utofauti wa zao ambalo limelima kwenye magunia na zao ambalo limelima kufanya nini? Kwa kutumia chini. Kwa hapa ni magunia. Hizi ni mboga zimelimwa kwenye nini? Kwenye magunia. Hizi ni Chinese na hizi hapa ni nini? Ni figiri. Zote naweza kuwaonyesha jinsi zilivyofanya nini, zilivyotokea sehemu tofauti. Kwa kalili hapa kwenye magunia, lakini angalia na hapa kwenye nini? Kwenye chini. So hapa ni chini. Hizi mboga zimepandwa wakati mmoja, udongo ndio ule ule, kwa sababu kuna sehemu ya udongo kutoka hapa ndio huo uliojazwa kwenye nini, kwenye magunia. Cheki mboga zilivyo tofauti, ziangalie hizi Chinese jinsi zilivyofanya nini, zilivyoathirika na nini wadudu hawa kantangaze, lakini pia ni kama zimeungua fulani. Unacheki, ziangalie kwa ukaribu, rangi yake si nzuri, ina rangi fulani hivi ya kuungua ya njano, zimeungua zimekauka kabisa. Cheki hizi figiri ko, tunarudi kule kule kwamba ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu kilimo cha magunia. Tubadilike kutokana na muda na nyakati, kwamba tayari kwamba tukanipa point hapa, anasema sana sana hiki kipindi cha karantini tutumie kulima kwenye magunia. Ndo kama hivyo, angalia kwa umakini. So ni muhimu, magunia ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu na ni muhimu tena. Guys, asanteni sana kwa kuwa nasi, kwa kuangalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii kwa sababu tuna vipindi vingi vingi vinavyokuja. Tutaletea magunia maalum kabisa kwa ajili ya kulima, kwa ajili ya hiki kilimo cha magunia, kwa sababu kuna magunia yako special kabisa na matobo kabisa kwa ajili ya kupanda na vipimo kabisa rasmi. Lakini mambo ni mengi, mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi kuhusu kilimo. So subscribe kwenye hii channel kwa ajili ya mambo mengine mazuri yanayokuja. Usisahau kulike kama umependa kitu tulichoonyesha, lakini pia comment yako ni muhimu. Acha comment hapo chini ni kitu gani kingine unachotamani tukuonyeshe kuhusu kilimo. Kitu kingine kizuri zaidi, usisahau kuangalia vipindi vyetu na video zetu nyingine zinazokuja. Bye guys, see you on the next video.